Yes, bana, big time sana kwako kwa kuendelea kuitizama Homeland Media popote pale ambapo upo. Hii hapa ni Homeland Extra. Mimi naitwa Ghost Kiule Chugan Savage, voice of the culture. Shout out sana kwako kwa sababu umesubscribe, na kama hujafanya hivyo, so make sure una subscribe ili uweze kupata interview nyingi alafu kali kutokea Arusha, Tanzania. Arusha ndo maskani ambayo sisi tumeamua kuishi ama ndo sehemu ambayo tunapatikana. E bana, interview ya leo niko na man himself, Legendary. This is Legendary Movie. Mimi napenda sana Legendary Movie. Leo tuko na mkali kutokea A-Town. Nikwambie kitu kimoja usichofahamu kuhusiana na Bongo Flava. Wasanii wachache sana wameweza kufanikiwa kwenye Bongo Flava wakiwa nje ya Dar es Salaam, na ndio maana unaona hata sasa hivi wasanii wengi wanatoka mikoani nini, wanakimbilia Bongo sababu wanaamini ni center ya mitikasi kuhusiana na burudani. Ila Arusha kuna watu ambao wameweza kupambania gemu hapa hapa, zimeletwa tuzo za kutosha tu hapa hapa town. Umeona bana, zimetoka album za kutosha hapa hapa town, wametoka machizi wengi wametu represent front hapa hapa town. Leo niko na mzee ukisikia pa fundi mitambo JCB, Jesus Come Black man. Tuna vitu vingi sana vya kupiga story, kuna vitu vingi sana vya kujifunza leo kutoka kwa brother J. Kwanza brother, ni aje se?
Bwana, mimi niko fresh kabisa. Mambo yanaendaje?
Mzuka?
Bwana, niko poa, nashukuru Mungu. Mmenitembelea, karibuni sana maskani Homeland TV.
Blessing sana. Kwanza nianze kwa kukupa pole. Last time ulikuwa na harakati za msiba na nini, hizo ndo update za mwisho ambazo tulikuwa tunawapa raia kwenye mamedia. Pole sana kwanza na msiba kumpoteza mshua.
Asante na tumeshapoa, nimeshapita sasa hivi kama maki ilikuwa Januari, kwa mpaka sasa hivi kidogo tuko poa, tunashukuru Mungu, mzee ametangulia mbele za haki, ambao ni njia ya kila binadamu. Kwa hiyo ni swala kumshukuru tu Mungu. Asanteni kwa wote ambao tulikuwa pamoja katika kufanikisha hili zoezi la mzee, limeenda poa kabisa.
Shout out sana kwako ambao ulikuwepo kwenye kipindi hicho, ulifanikisha ili zoezi kwenda poa, ulimtuma hata message, uliongea na brother. Hiyo ndo love na support ambayo tunahitaji bana. Tuanzie kwenye maongezi yangu mimi na Elisha James. Siku moja kati tunapiga story bana na Elisha James. Elisha James ni moja kati ya wasanii wako hapa Arusha. Aliniambia ukitaka kuelewa mziki wa Arusha, ukitaka kuelewa historia ya mziki wa Arusha kwa sasa hivi kwenye hichi kipindi ambacho tunaishi, mtu pekee ambaye anaweza kukuelezea vizuri historia hiyo ni JCB. Kwa nini alitaja jina la JCB mimi sijui. Sasa leo ndo nataka utufahamishe wewe kwa nini watu wanakusuggest kwenye upande huo kwa unaijua historia ya mziki wa Arusha from the beginning mpaka hapa leo tulipo.
Inawezekana najua kwa kiwango fulani, maana pia mimi ni binadamu, si unajua. Na
Ndio sasa tuliambiwa yani ukitaka story sijui za Fazaneli za nani yote yani lazima mtafute JCB, hakuna mtu mwingine kwenye hii era anaweza.
hiyo ni kweli kabisa, tokana kwamba mimi nilikuwepo kuanzia game ya Arusha inaanza, mimi nilikuwepo na ni mmoja kati ya waasisi wa muziki wa hip hop hapa Arusha. Kwa kina Fazaneli, kina Stop Underground Niggas, X-Plasters, High Voltage, Achompong Clan, sijui nani, wote ni watu tume grow up together. Kwa hiyo kwa kweli nawafahamu vizuri na naifahamu game yetu vizuri vizuri sana.
Da, noma sana. Labda kwa kipindi hicho game ilivyokuwa na sasa hivi game ilivyokuwa, kuna mapinduzi ama kuna tofauti mkubwa tu ambao upo kwenye game? Kwanza nachoamini ilikuwa kuna mapinduzi kwa sababu ya sayansi na teknolojia. Kipindi hicho hata mazingira ya kurekodi nafikiri yalikuwa tofauti, si ndio?
Yeah, kurekodi ilikuwa tofauti sana zamani, kwa sababu mimi nakumbuka nyimbo yetu ya kwanza sikurekodi, tulirekodia kanisani. Ilikuwa unamfahamu huyu Joe Devi, huyu sasa hivi ni mchungaji. Sasa kipindi kile alikuwa na studio yake majengo ya juu hivi. Miaka ya nyuma sana, ambao mnaenda pale tulimlipa kiasi tulichokuwa, kilikuwa kama buku 30 hivi nadhani. Kuipata 30,000 yenyewe ilikuwa ni mtihani. Kwa hivyo mnaenda pale mnarekodi, mic zimepangwa kama mnaulizwa mpo ngapi? Tuko wanne watano, kwa mic zinawekwa tano. Kwa wote mnasimama, kila mtu na mic yake. Kwa jamaa akibonyeza biti kule ndo mnaanza kurekodi mpaka iishe. Yaani hamna ile verse moja moja, sijui backup, sijui no, ndo tumeanzia huko. One take yote mnajipa. Kwa hiyo mmetokea huko mmeshapiga zoezi vizuri kabisa. Yaani hadi backup, mtu wako ku backup ni fulani ni fulani. Kwa hiyo mkienda kurekodi, afu sasa kipindi kile mnarekodi kwa muda. Sio kwamba unaweza ukafika pale kwa DX kwa sababu ushamlipa DX basi unaweza ukakaa mpaka asubuhi ukaja ukarudia sijui na kesho, ukamwambia bana sio poa, ngoja wiki ijayo sijui ni no. Jamaa mnalipana ni lisali moja.
Kwenye ile sali moja lenu lile likipita, kama mkiwa hamjarekodi, ni mtaongeza hela au ni mambo yameisha. Kwa hiyo inabidi kwa ile nyimbo mmeshakariri, mnaenda mnapiga vocal faster faster, na kwa sababu ilikuwa ni afu uzuri wa zamani tulikuwa watu walikuwa wanashika lyrics haraka sana. Unajua ilikuwa sio ile tu sasa hivi mpaka mtu anarekodi kwenye simu, umeshika simu unarekodi hivi. Zamani ilikuwa gamnaga. Hiyo mtu unaenda tayari ngoma ipo kichwani, ukaenda pale ni kuibust tu. Ilikuwa
Sasa ilikuwa inakuwaje mnapojipanga watu wanne alafu inabidi ipigwe one take, mmoja labda akakosea nani?
kukosea kupo, lakini inabidi ndo msikosee kutokana na mmeshafanya zoezi nyumbani hata wiki nzima. Ile biti mnayo home. Kwenye mfika pale sasa mnaenda kurekodi. Kwa hiyo mnaanza kama mlivyoanza. Jamaa anamwambia 1 2 beat. Kwa anavyoanza yule wa intro mara verse verse chorus, mmepiga yote mmemaliza. Hivyo yani.
Ah, noma sana. Inaonekana ilikuwa kipengele tofauti sana.
Tukarekodi kanisa la Anglikana hapa, nyimbo moja inaitwa Mtanzania. Tumetoka Cresto Club, siku ilikuwa mashindano, tumeshinda, nadhani tulishinda kwa unit kama hivyo yani. Kwa ile pesa tulipata, kuna jamaa mmoja alikuwa anapiga kinanda pale Anglikana Kaloleni hapa kwenye kanisa linaitwaje ile? Umeshaelewa pale Kaloleni ndo hapo jamaa mpiga kinanda mmoja kwa akatuambia basi nyie sana. Hiyo mimi naongelea 96 hivyo.
96 kuna baadhi hata ya machalia walikuwa hawajazaliwa.
96 7 kitu kama hicho. Kwa hiyo jamaa akatuambia bukeni asubuhi pale saa 12 Jumapili, yani kabla kwaya haijaja.
Kabla misa.
Kwa hiyo wakati anapanga panga vile vinanda vyake ndio turekodi pale. Kwa hiyo tukakesha Cresto Club mpaka saa 11, saa 12:30 tuko pale kwa jamaa. Jamaa naye mjanja. Biti akatengeneza pale pale kwa kinanda, d d d, tukaikubali. Vocals zikapigwa zile zile za one take. Sasa tumeshika mic moja kama iko, ukimaliza huyo ambaye wa pili yuko kwa hapo, yani anaisubiria, unajua yani ile naye anaikamata anaendelea. Yani ndio ilikuwa hivyo. Na tukatoa ngoma inaitwa Mtanzania. Nadhani kwa watu waliokuwa zamani ni moja kati ya nyimbo ambazo zilifanyaga vizuri. Mtanzania weka nia, utaiona njia. Mtanzania weka nia, utaiona njia. Mtanzania weka nia. Hapo niko JCB verse ya kwanza, verse ya pili akasimama Spark Dog, alafu verse ya pili akasimama tatu akasimama Steve, ya nne akafunga Lodize. Bonge ya ngoma.
Da, noma sana. Hizo ni baadhi ya story ambazo zinasisimua kuhusiana na mziki. Hii hapa ni Homeland Media, mimi naitwa Ghost Kiula Chugan Savage, niko na JCB. Jina la JCB, Jesus Come Black. Hicho ndio kirefu chake. Ilitokana na nini au nani alileta hii AKA? Kwa sababu hata mimi nikifikaga home nikipiga story na wazazi wangu nikamwambia bana, nimetoka Arusha, kuna msanii anaitwa JCB Jesus Come Black. Hilo ananiangalia kitofauti, anajitaje? Hilo jina lilitoka wapi?
Yeah, kiukweli mimi nilikuwa najiita JCB Black, ndio ilikuwa jina langu, yani niko shuleni nasoma, najiita JCB Black. Sasa hapo sijakutana na kina Spark, hapo nipo na kina na TGP na kina Frosty, DJ Aziz, tuko na group yetu moja Metropole, tunakaa tukishua, mimi mtoto wa kishua sana man. Mimi nimekulia Metropole pale. Metropole zile ghorofa za nyuma unapajua? Sasa mimi ndo nimezaliwa na kukulia pale. Kwa hiyo kucheza zangu mimi nilikuwa nacheza Metropole huku Elite ndo ile kwenda kucheza ile, unajua sisi mpira wa kucheza tumecheza uwanja wa Ruseseki. Kwenye nyasi kabisa, yani nyasi yani fresh, unajua zile. Sasa nilipokutana na Spark tukatengeneza Hardcore Unit. Mimi na Spark tukawa tumeivana kama mapacha sana. Yani kila napoenda niko na Spark. Yani kila mahali hadi tukaoga kama ukimwona Spark hayupo kama kuna kasoda au kuna nini, unajua yani tulikuwa wawili sana. Sasa siku moja nakumbuka tulienda kwenye radio moja Dar es Salaam. Naweza nikaitaja? Radio 1, Radio 1 kipindi kile John
Shout out sana. Sisi tunatoa mashavu tu yani siku hizi tunajua kwa wote nia yetu ni moja.
Yeah man, kipindi kile John Dilinga Maclo alikuwa na kipindi chake cha kwenye TV, ITV. Kipindi hicho kuonekana kwenye TV ni kitu cha ajabu sana. Yaani mtu akikuona kwenye TV anakuona kwenye imekuwaje? Unajua sasa tukapata ile chance. Kipindi kile sasa Abubakar Sadiki ni mwanetu kwa Arusha, naye amepataga dili Radio 1, kwa ikawa rahisi sana sikufika pale town, tumepokelewa na mtu ambaye ni Abubakar Sadiki ambaye ni tayari alikuwa ameshalishika jiji. Sasa katika ile kuingia kwenye kile kipindi cha TV na John Dilinga Maklondo akaniuliza nini maana ya JCB? Mimi nikakaa nimekwama hivi. Wakati mimi ninavyojua maana ya JCB, mimi naitwa Jacob. Kwa hiyo nilitoa ile A na O ikabakia JCB. Umeona? Ile nataka kuongea vitu mpaka akamwambia maana yake ni Jesus come back.
He, nikamcheki hivi Spark, tukaendelea na interview. Tumemuuliza chizi vipi, akaniambia hiyo ndo jina lako sasa. Yaani hiyo unaitwa Jesus Come Back. Yaani kusema ukweli Spark ndo aliosemaga hiyo Jesus Come Back. Yeah man.
Shout out bana. Spark ni moja kati ya watu potential sana hapa town, na yeye pia ana historia kubwa. Nimefurahi pia
Yaani huyo mtu aliyokuambia ukitaka kupata story ya Arusha vizuri, pia ukikutana na Spark atakupa story vizuri sana. Mtu kama Stopper Rhyme, mtu kama Lord Eyes, nani mwingine wanaweza kupa story vizuri? Watu kama hao wanaweza kupa story vizuri sana za kipindi cha nyuma. Yeah.
noma sana. Nimefurahi pia tumejifunza baadhi ya vitu. Tuje hapa mbele mbele karibuni, kuanzia kwenye tuzo pale tulipopata tuzo yetu ya mziki, like yo, tumetengeneza tuzo tukiwa outside of the city. Kwanza katika kile kipindi ambacho unakabidhiwa, yani unaitwa kwenye ile moment bana, msanii bora ya hip hop, ngoma bora ya hip hop JCB, unaenda pale mbele, ulikuwa unajua labda hata usiku wake kabla ya
Mimi nilikuwa najua naenda kuchukua tunzo mbili. Yeah man.
ulikuwa unajua, uliambiwa au ulikuwa unajua kwa body work, kazi ambayo ulikuwa
Ile ukisikia paa ilikuwa ni nyimbo bora ya ule mwaka, kataa ukubali. Yaani hata wewe mwenyewe nikikuuliza katika ule mwaka ngoma gani ya kupiga mistari ilitokea, ukisema nyingine, yaani ilikuwa hamna yani.
huo mwaka ndo ilitoka ukisikia paa, nakumbuka ulitoka na mimi pia, ngoma inaitwa Mimi.
Lakini nakumbuka nilipambanishwa na Professor J, Fid Q, Bikidude. Bikidude tulipambanishwa katika nyimbo za collaboration kwa sababu hata mama yake mimi niliingia mbili collaboration. Sasa ile collaboration na Kidude naye sijui alikuwa amewashirikisha kina nani huko. Alafu kina Chege walikuwa wametoka na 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 twende juu, sijui ngoma gani ilibamba sana, mkono juu den, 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 den. Hiyo ilikuwa imeshika, yani ilikuwa imeshika balaa. Unajua, afu kwenye video yake wamepiga na masuperstar kina profesa nini. Sasa mimi niko katika kategori hiyo, lakini ile ngoma yangu ilikuwa ikipigwa sehemu yoyote watu wanaitika yani. Na kwa hiyo ilinipa kabisa kwamba hii mimi naenda kuchukua. Alafu sasa kitu ambacho siku ambacho nilishangaa, achana na hiyo siku ya kuchukua tuzo, hiyo sikushangaa sana kwa sababu nishajua naenda kuchukua. Siku ambayo mimi nilishangaa, niko Dar, nikapigiwa simu na madam fulani hivi, sister moja mshikaji wangu. Je, uko wapi? Nikamwambia niko Arusha, kwa sababu mimi najulikanaga niko wapi, ila niko wapi? Niko Dar. Nikamwambia niko Arusha. Ah, sasa nyimbo yako imeingia katika nomination. Yaani sasa hivi umeingia, sijui nyimbo yako kwa unatakiwa kesho kutwa uje hapa, kuna vikao, kae na kutana na wasanii wako, wenzako mkae mpe sasa, yaani kwamba nyimbo yangu ndio imeingia katika hiyo, sasa ndo nataka kuambiwa. Nikamwambia sasa inakuwaje mimi niko Arusha? Basi nakutumia nauli. Nikamwambia faster. Kwa akanitumia nauli ikaingia tu pale pale, mimi nikiwa hapo hapo, yani tu hapo hapo. Kesho yake, kesho kutwa yake mimi nikaenda pale kukutana na watu wengi sana, wasanii wengi sana. Alafu sasa mimi nilikuwa sijajijua kama nimefikia level hiyo, unajua. Nilikuwa najiona kawaida sana, lakini sasa siku nakutana na watu kina Gardner Jiabasi, sijui kina Salama Jabiri, sijui naambiwa, alafu nimekaa nao meza moja hivi, alafu wananisikilizia kinoma wao. Basi ndio hivyo, nikaambiwa basi hivyo, tukaandikishana vitu kama hivyo, tukapewa jinsi ya kufanya semina fulani hivi kwamba unabidi watu wakupigie kura na hivi namba hizi na hizi na hizi. Basi kwa zile nyimbo zilivyokuwa zimeingia katika category zilikuwa zinapigwa kwenye radio sana, kuona nyimbo yangu pia ikawa inapigwa sana. Ndio pale ndo mimi nilichoamini kwamba tunaenda kuchukua zile mbili na nilichukua kama ambavyo ilivyokuwa. Ilikuwa ni time yangu kwa kifupi.
Yeah, for real, ile ilikuwa ni time yako, nobody can deny. Kitu kingine ambacho nakikumbuka sasa, nikaja baadaye kwenye huu mziki mwingi Jmo pia nikaja nikasikia kwenye ngoma moja anasema JCB nisamee ile tuzo nilishaipoteza.
Sasa hiyo utakungemuuliza Jmo. Hata mimi nakumbuka mstari kama huo. Sijui akumaanisha hivyo unavyofikiria, ila aliongea vitu kama hivyo, alikuwa na maana yake fulani ndio ikaleta hivyo. Lakini ni vizuri ukipata sikupata time yeye ndo anaweza kaifafanua vizuri.
Kaelezea okay, mimi nilikuwa nimependa kufahamu kujua kwa sababu nilihisi labda aliipoteza yeye labda na nini, ila tuzo zetu bado tuko nazo.
Sasa hapo sijui alikuwa na maana gani. Still he is my good friend, mmoja ya rafiki zangu muhimu sana. Yeah.
Okay, that's fine. Ndio hivyo tukapata tuzo tukaja nayo Arusha, maisha yakawa yanaendelea. Baada ya hapo album kadhaa zikawa zimekuja.
The latest one ambayo ilikuwa ya mwisho tulikuwa tunaisikiliza, nakumbuka ilikuwa ni Fundi Mitambo.
Hiyo ya mwisho sasa hivi ni Fundi 2.
Fundi Mitambo ya pili ya mwaka juzi.
Mitambo ilikuwa ni ya mwaka juzi.
Fundi Mitambo ya pili ndo tumesikia baadhi ya track. Kwa mfano mimi nimesikia track moja ile ya Sugu, one of my fucking favorite track bro.
Ile ya Sugu. I know, I know, I know.
Trust me, naipenda kinoma.
I know. Ile track kama ingepata ile airtime ya kutosha, ni moja kati ya track ambazo zingesimama sana, kwa sababu mtoto akisikiliza hiyo album akifika pale anakwama kwanza yani. Afu waamini huyu jamaa amempata wapi Sugu, mchali wa mtaani tunamjua mjua muni muni.
Sio tu Sugu, hata kuna jamaa aliimba chorus nilikuwa namtafuta juzi, nimefika studio nikaambiwa huyu bana ni ngumu sana kupatikana.
Ah, sio ngumu kivo. Kevin Tiba anapatikana. Kasema Kevin Tiba ni mtu ambaye asubuhi anaingia kazini anatoka jioni. Yaani ukiwa na namba yake ukimseti tu yani mwana anapatikanika vizuri tu yani. Nitakupa namba zake hapo tuongea naye.
Noma sana. Sasa tuanzie hapo hapo kwenye Fundi Mitambo ya pili, sababu ni hiyo ngoma moja nimesikiliza, alafu it's like kama nimesikiliza albamu nzima. Mule ndani umechana kwa expression sana, yani vitu kama kuna vitu yani inaonekana vilikuwa vinalengwa na nini. Aim ya ile ngoma ilikuwa nini, ama chimbuko la kuandikwa ngoma ya Lawama ilikuwa nini?
Ah, unajua siku zote bwana, msanii au mimi, kila siku mtu naamka na feelings ambayo ndo hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi siku nilivyoenda kwa Cookers, maana nilifanya kwa Cookers. Cookers akaniambia, "Je, na beat yako?" Yeye uruki. Kweli mimi mbisi sana kwenye beat. Mimi paka ni beat ni mbisi sana.
Alafu nitakwambia kitu kimoja nilipenda kuhusiana na wewe kwenye beat.
Nini mimi paka nichague beat, mimi natumiwa na wasanii wengi sana beat, lakini sasa paka mimi niipende ina take time. Kwa sababu Cookers kubonyeza tu moja nikamwambia hii yangu hii. Tukaanza kuzunguka na Cookers pale. Verse iliandikwa pale pale. Kwa hiyo hisia kama zile sijui zilitoka wapi, lakini ni yani ndo mzuka wake tu kaja hivyo. Alafu Sugu nilikuja nikampata baadaye sana kutokana kwanza hata sikumfikiria Sugu. Nilikuwa nimefikiria washikaji zangu karibu sana ambao wako da wengi tu, nikawatumia hiyo ngoma kabisa kwenye WhatsApp. Mwingine hajajibu, mwingine poa, lakini haichukulii serious. Lakini siku niko na nani bana, na sijui na Chaka na nani bwana, je, kwa nini usimtumie Sugu? Sugu si mwana hivi kweli Sugu si ni mwanangu eh? Kweli nikamvutia waya mheshimiwa, mambo vipi kaka, poa vipi, je, inakuwaje fresh? Kaambia nina kazi bwana hapa, hebu nitumie. Afu kipindi hicho Sugu ndo anaingia kwenye mauchaguzi uchaguzi, kwa hiyo yupo pia race, si unajua zile, yani ndo wako kampeni zinataka kuanza.